Kuna imani fulani hivi ime trend kidogo, imejaribu kuenea katika mitandao. Unakuta watu wengi wanafundisha, watu wengi wanasema kwamba Yesu sio Mungu, na kimsingi hiyo imani inachipuka kutoka katika mafundisho ya dini nyingine tofauti na imani ya Kikristo. Wale wanaosema hivyo sana sana huwa wana base katika maandiko matakatifu ya dini nyingine nje ya dini ya Kikristo. Lakini ukisoma vizuri Biblia ambalo ndo neno la Mungu, kitabu chako kitakatifu, mwana wa Mungu, inasema waziwazi kwamba Yesu ni Mungu. Na cha ajabu, hata kuna wachungaji wengine wamefungua makanisa wanasema kwamba Yesu sio Mungu. Sasa unaanza kujiuliza makanisa ya namna gani haya? Lakini anyhow, kimsingi tujua kwamba hayo mafundisho yani chimbuko lake linatoka katika dini au kitabu cha dini ambacho sio Biblia. Sasa wewe kama mwana wa Mungu lazima uweze kuijua imani yako na uweze kuijua ukweli kuhusiana na swala hilo. Kwa kifupi tu nataka nikwambie kwamba Yesu ni Mungu, yani bila kupingika. Sasa wale wanaosema kwamba Yesu sio Mungu, kitabu chao kinasema kwamba Yesu sio Mungu kwa sababu Mungu hazai. Sasa wanafikiri kwamba Mungu hazai, lakini Biblia inasema kwamba Mungu anazaa. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna sehemu fulani Mungu alisema kwamba leo hii nimekuzaa, akirifaa kwa Yesu. Yesu alivyofufuka alisema kwamba leo hii nimekuzaa. Kama Biblia inasema kwamba leo hii nimekuzaa, inamaanisha Mungu alimzaa Yesu kwa upya, alimzaa Yesu kwa sababu ana uwezo wa kuzaa. Sasa pia huwa wanasema kwamba Mungu hazai kwa sababu ukisema kwamba Mungu anazaa, the question is, je, mke wake yuko wapi? Kwa sababu akili zao zinafikiri kwamba ili mtu au ili kiumbe kingine kizaliwe lazima mwanamke na mwanaume wa mate, lazima mwanamke na mwanaume wakutane. Lakini huo sio ukweli wa uumbaji. Unajua, ukitaka uweze kuijua kweli na uweze kumjua Mungu kiukweli kweli, sio yani wakati mwingine sio lazima sana ujue sana maandiko matakatifu, ila hata ukijua tu nature, kwa njia ya nature unaweza ukajua ukweli kwamba Mungu anazaa. Kuna kitu fulani kwenye biology huwa wanasema inaitwa nafikiri parthenogenesis, kitu kama hicho ambacho kinazungumzia kuhusu the virgin birth, uwezo wa viumbe kuzaliana pasipo kumate. Sasa kuna viumbe ambavyo vina uwezo wa kuzaliana. Wewe mwenyewe ukifanya research utagundua kuna aina fulani ya viumbe. Nafikiri kuna aina fulani ya nyuki pia wanazaliana pasipo kumate. Sasa kama Mungu ameweka uwezo wa kuzaliana pasipo kumate kwenye viumbe, kwa nini uwezo asiwe nao yeye? Hilo ndio swali ambalo nataka ujiulize. Kwa Mungu wazi wazi kabisa, hata ukiangalia kupitia nature, Mungu ana uwezo wa kufanya, Mungu ana uwezo wa kuzaa. Lakini kitu ambacho nataka ujifunze hapo kwamba wanavyosema kwamba Mungu hazai, the attack hasa haipo kwa Yesu. Yaani vita haipo kwa Yesu, sababu Yesu mwenyewe alishamaliza kazi yake hapa duniani. Hicho kitu lazima uelewe. Yesu alishamaliza kazi yake hapa duniani. Ila vita ipo kwako wewe, mimi na wewe. Kwa sababu kama Mungu hazai, hawa watu wanaosema kwamba wamezaliwa upya, walokole, wanatoka wapi? You see? Kwa hiyo attack haipo kwa Yesu, attack ipo kwa kiumbe kipya. Sasa sisi ambao tunaamini kwamba tumezaliwa upya kwa Roho, tunaamini kwamba Mungu anazaa kwa sababu Mungu ametuzaa. Sasa wewe ukilipokea neno la kusema kwamba Mungu hazai, lile neno linakuwa kama tuseme, yaani linakuwa kama mdudu anayekwenda kula mbegu. Ile mbegu haitaweza kuja kuchipuka. Kwa hata wewe ulipokea neno ukaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa Mungu anazaa. Ukisema Mungu hazai, inamaanisha hata wewe uzao wako upya utakwenda kuliwa na utachipuka. Na Wakristo wengi tumekuwa na Ukristo ambao unashindwa kuzaa matunda ya kutofautisha na wanadamu wa kawaida kwa sababu hatujatamani maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa yasiyogoshiwa ni neno la Mungu lisilochakachuliwa. Usipokula neno la Mungu ama usipokunywa hayo maziwa yasiyogoshiwa, usipoelewa na kula neno la Mungu lisilochakachuliwa, hautaweza kuja kuukulia wokovu. Neno la Mungu lisilochakachuliwa ni neno la Mungu ambalo linaelezea kweli halisia kabisa ya wokovu wako. Usipolijua hilo, Hauji kuukulia wokovu, and then utaanza kuona kwamba wewe uko sawa tu na watu wengine na utalipokea hilo neno. Sasa leo hii nataka nikusisitize kwamba ni muhimu ukatenga muda wa kuanza kuitafuta kweli ya wokovu wako ili wewe uweze kuukulia huo wokovu na udhihirishe, na wewe udhihirike machoni pako, uweze kuona kabisa kwamba wewe ni mtu wa tofauti na watu wengine. Bila ya hivyo, ndugu yangu, wokovu wako utakuwa ni bure, wokovu wako utakwenda kupotea na utakuwa sawa tu na watu wengine. Yatamani maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo upate kuukulia wokovu wako kama mwana wa Mungu. Shalom.